Wiki hii katika Maisha na Afya, tutaelekea DRC kuona namna monkeypox inavyoendelea kusambaa kwa kasi. Rwanda inazidi kujiimarisha kukabiliana na monkeypox, na kutolala usingizi kwa muda unaostahili kunaweza kuathiri afya yako vibaya. Haya yote utayapata kupitia Maisha na Afya wiki hii. Karibu, jina langu ni Hubbah Abdi kutoka studio zetu hapa Nairobi, Kenya. Mlipuko wa monkeypox ulimwenguni ulionekana kushuka kwa mara ya kwanza mwezi Agosti kwa mujibu wa shirika la afya duniani. WHO inasema mlipuko unashika kasi kwa Ulaya ambako mchanganyiko wa hatua za afya ya umma, mabadiliko ya tabia ya nchi na chanjo vinasaidia kuzuia maambukizi. Zaidi ya watu 45,000 wameambukizwa monkeypox katika takriban nchi 100. Virusi hivyo vinasababisha homa, kusikia baridi, vipele na malengelenge kwenye uso au sehemu za siri. Watu wengi wanaweza kupata nafuu ndani ya wiki kadhaa bila kuhitaji kulazwa hospitalini. Mataifa kote duniani yanajitahidi kununua chanjo za kutosha za monkeypox. Uzalishaji wa chanjo uko katika hatua za juu ambapo zimetengenezwa na kampuni ya Denmark Bavarian Nordic ambako imelemewa na kuongezeka kwa mahitaji. Maafisa wa WHO na CDC Africa wameelezea wasiwasi wao kuhusu ukosefu wa chanjo barani Afrika ambako virusi vinasababisha ugonjwa. Khadija Riami anatusomea ripoti ya Alex Kathai kutoka Kinshasa.
Dr. Placide Mbala ni mtaalamu wa magonjwa ya milipuko katika Taasisi ya Taifa ya Utafiti mjini Kinshasa. Yeye ni sehemu ya timu inayofanyia kazi kupambana na mlipuko wa monkeypox. Hapa anaelezea historia ya virusi hivi.
La variole de singe, le virus en soi a été découvert.
Hivi virusi kwanza viligunduliwa mwaka 1958 nchini Denmark na kesi ya kwanza kwa binadamu ilitambuliwa nchini DRC mwaka 1970. Na tangu wakati huo kumekuwa na milipuko mbalimbali ya monkeypox, iwe nchini DRC au katika nchi nyingine kama Jamhuri ya Kongo, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Liberia, Nigeria na nchi nyingine huko Afrika ya Kati na Magharibi.
De la variole du singe, que ce soit chez nous en RDC, que ce soit aussi dans d'autres pays comme la République.
Tangu kuonekana nchini DRC, monkeypox imekuwa ni tatizo. Ugonjwa uko zaidi katika maeneo ya misituni na katika eneo jirani la bonde la Kongo. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani, monkeypox inaambukiza kupitia mawasiliano karibu na mtu au mnyama mwenye virusi hivyo. Mtu aliyeathiriwa anaweza kuugua ndani ya kipindi cha wiki 2 mpaka 4 baada ya kuambukizwa.
Et après, vous avez vraiment un signe qui est très caractéristique, c'est
Baadaye kwa kweli unakuwa na dalili ambazo ni kuvimba kwenye mwili kama vipele vikubwa na mara nyingine vinatunga usaha kwenye kizazi. Na kwenye ngozi ni kupata malengelenge ambayo awali huonekana kama majipu, lakini kadri muda unavyokwenda yanakuwa ni magamba.
qui sont le plus touchés et qui peuvent
Programu ya afya ya kitaifa ya kudhibiti monkeypox inasema chanjo hivi sasa inafanyiwa majaribio nchini DRC.
Il y a un vaccin en phase d'expérimentation ici chez nous.
Kuna chanjo ambayo inafanyiwa majaribio. Chanjo hii ni Invain ambayo tayari imepatiwa leseni nchini Marekani na kuidhinishwa na kamati ya ushauri kuhusu mchakato wa chanjo. Inafanyiwa majaribio hapa nchini DRC na wataalamu, na maelezo ya mwisho yatatolewa kuhusiana na hatua za kuzuia.
Prises par rapport à ces vaccins seront annoncées et divulguées.
Mpaka chanjo itakapoidhinishwa na WHO, uzuiaji utafanyika kupitia ujumbe kuhusu kufahamu maeneo ambayo yana ugonjwa huu. Inashauriwa si vyema kuwa na mawasiliano ya karibu na wanyama ambao wanadhaniwa kuwa wana virusi vya monkeypox kama vile nyani, panya na wanyama wengine. Tangu kuzuka kwa monkeypox katika majimbo 10 nchini DRC, kumekuwepo na zaidi ya kesi 2268 na vifo karibu 100 kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya nchi hiyo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na sasa tuelekee katika nchi ya Rwanda ambapo nchi hiyo inaendelea na juhudi za kupambana na ugonjwa wa monkeypox baada ya wiki iliyopita serikali kutangaza bajeti ya dola milioni 1 kusaidia kuweka mbinu za kutokomeza ugonjwa huo.
Mwandishi wetu wa Kigali, Silvanus Karemera, ana taarifa zaidi.
Wizara ya Afya imesema inaendelea na maandalizi makubwa, muhimu likiwa ni kutoa mafunzo kwa wataalamu wa afya pamoja na kutoa kitita cha faranga bilioni 10 sawa na dola za Marekani milioni 10.
Ingengo y'imari nk'uko mwayibonye iri hagati ya miliyoni.
Kama mlivyosikia, bajeti ya maandalizi ya kuukabili ugonjwa huu ni bilioni 10 faranga za Rwanda, na zitatoka katika vyanzo mbalimbali kama vile bajeti ya serikali pamoja na washirika wetu kama vile USAID na mashirika mengine ya kimataifa. Tumetoa mafunzo kwa wataalamu wetu na tunaendelea na zoezi hilo ili waweze kujua jinsi ya kumhudumia mtu mwenye ugonjwa huu. Tunafanya haraka pia kutafuta chanjo na mpaka sasa hatuna wasiwasi kwa sababu kila kitu kinakwenda vyema.
Barahuguwe n'abandi barahugurwa kugira ngo bamenye kumenya umuntu ufite indwara.
Tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka huu, shirika la afya ulimwenguni WHO liliutangaza ugonjwa wa homa ya nyani kama dharura ya kiafya kwa wakazi wa dunia. Lakini mwakilishi wa shirika hilo nchini Rwanda, Brian Chirombo, anasema tangu wakati huo wanashirikiana na mataifa kuweka mipango ya kukabili ugonjwa huo.
Rwanda is already in line with the WHO guidance.
Rwanda iko tayari kwenye mwongozo wa WHO kwa kuwa imeanza kuandaa mikakati mingine, kwa sababu unahitaji kuweka utaratibu jumuishi kama tulivyofanya wakati wa COVID-19. Uzuri, Rwanda ilifanya vizuri wakati wa kukabiliana na COVID-19. Ingawa hii ni aina nyingine ya virusi, lakini kwa ujumla njia ya kuukabili ugonjwa huu ni sawa. Ni swala tu la kutumia uzoefu na utaratibu ule ule.
Using the same experience.
Kwa sasa wakazi wa Kigali wanaendelea na shughuli zao kama kawaida baada ya janga la COVID-19 kudhibitiwa vilivyo. Ernie Fagerholm ni raia wa Marekani anayeishi mjini Kigali. Yeye anasema kwamba COVID-19 imeonyesha kwamba kumbe watu wanahitaji kukaa pamoja kuweka mikakati.
I think for myself, I saw the impact that COVID had on communities.
Nadhani kwangu mimi nimeona athari za COVID-19 kwenye jamii zetu na kugundua thamani ya kukaa pamoja na kutafuta suluhu ya pamoja kuwalinda wale walio katika hatari. Binafsi naona ni hatari kurejea kule tulipokuwa wakati wa COVID-19. Ninadhani pia kwamba ni muhimu watu kupata taarifa zaidi kuhusu ugonjwa huu. Najua kuwa nimekuwa nikiona taarifa hapa na pale kuhusu ugonjwa wa homa ya nyani, lakini kwa maoni yangu ninahisi ni kama bado kuna pengo juu ya taarifa za ugonjwa huu.
More information. I know that I've seen headlines here and there, but I still feel that there's a certain detachment from it.
Takwimu za shirika la afya duniani WHO zimeonyesha kwamba zaidi ya watu 41,000 kutoka nchi 98 duniani kote, wengi wao kutoka nchi za Marekani, Ujerumani pamoja na Uhispania wameshambukia virusi vya homa ya nyani. Lakini mpaka sasa shirika hilo limesema kwamba janga la homa ya nyani halijawa janga la kidunia, isipokuwa ni hali ya wasiwasi katika nchi mbalimbali duniani. Silvanus Karemera, Sauti ya Amerika, Kigali.
Na sasa tunaungana na Profesa Dimie Ogoina ambaye ni mtaalamu wa tiba na magonjwa kuambukiza katika chuo kikuu cha Niger Delta. Anaelezea zaidi kuhusu hali ya virusi vya monkeypox barani Afrika.
So certainly, it is
Ni maoni yangu kwamba idadi ya kesi barani Afrika hazipewi umuhimu, lakini pia inatueleza kwamba kuongezeka kwa ufahamu na mtizamo umepewa zaidi kwa monkeypox kutokana na ukweli kwamba hivi sasa ni changamoto ya ulimwengu kwa kaskazini. Mpaka hivi leo bado hatuna fursa ya matibabu na chanjo. Hiyo imekuwa changamoto kubwa. Kwa kweli bado tuna mambo mengi ambayo hatuyajui kuhusu monkeypox kwa sababu haijawahi kuwa tatizo kwa ulimwengu wa kaskazini ambako wana rasilimali zinazohitajika kuona mianya na ujuzi. Inaonekana kwamba dhana ya mshikamano wa ulimwengu kwa maneno yote, lakini haiashirii hatua zinazochukuliwa. Siku zote nasema kwamba kutambua ugonjwa wa kuambukiza kama ulivyo hauna mipaka. Kama tukizipuuza nchi za Kiafrika, vimelea vya ugonjwa vitakuja kutusumbua. Ndio maana wanasema kwamba dunia ni kijiji cha ulimwengu. Kama ilivyo, pia tunahitaji kuangalia utafiti unavyoshughulikiwa katika kufahamu mianya iliyopo, kwa sababu kama tukiendelea kwa njia hii na hatuwekezi katika utafiti na maendeleo ya Afrika, ina maana kwamba hatutapata masuluhisho ambayo tunayatafuta. Nadhani sehemu ya kwanza kwetu sisi ni kuhakikisha kuwa tuko tayari, kwamba mfumo wa afya uko tayari kupata chanjo na kuzisambaza madukani, na kufikiria kuhusu ni masuala gani yanachangia katika kusita kupata chanjo.
Kupata usingizi mzuri wakati wa usiku ni muhimu sana kwa afya yako. Kwa kweli ni muhimu kama kula mlo uliotimia wenye lishe nzuri na kufanya mazoezi. Usingizi unatofautiana kati ya mtu na mtu. Watu wazima wengi wanahitaji kulala kati ya masaa 7 na 9 kila usiku, lakini watu wazima wengi hapa duniani hawapati usingizi wa kutosha. Kutokulala vyema kunaweza kuwa na hatari kwa afya na usalama wa mtu. Na ndiyo maana ni muhimu sana uweke kipaumbele na kuulinda usingizi wako kila siku. Tafiti mbalimbali zimehusishwa kulala muda mdogo, yaani kulala saa chache chini ya masaa 7 kwa usiku mmoja, kuna hatari ya kuongezeka uzito. Kwa kweli, utafiti wa mwaka 2020 uligundua kwamba watu wazima walilala chini ya masaa 7 kwa usiku mmoja, na hivyo hatari iliongezeka kwa asilimia 41 ya kuongezeka kwa unene kupita kiasi. Na wakati huo huo basi, kulala muda mrefu hakuongezi hatari. Kilicho muhimu kwako ni kufidia usingizi wa nguvu, kutolala vizuri, na huenda ukatamani vyakula fulani ambavyo vina sukari na mafuta mengi kutokana na kalori nyingi zilizo nazo. Kwa hivyo basi, kuweka umuhimu katika kulala huenda kukakusaidia wewe kuwa na uzito mzuri unaostahili. Kulala ni muhimu sana kwa sababu mbalimbali ili ubongo wako uweze kufanya kazi vyema. Kuwasha, kuwa makini, uzalishaji na utendaji vyote vina athari mbaya kama mtu halali vyema. Hivyo basi, kupata usingizi wa kutosha kunaweza kuboresha hali ya kimasomo kwa wanafunzi, watoto pamoja na vijana. Wasiwasi wa afya ya akili kama vile msongo wa mawazo ni mambo ambayo yanahusishwa sana na kutolala vyema na matatizo mengine yanayohusiana na usingizi. Kama una matatizo ya kulala vyema na unaona afya yako ya akili inakuwa sio nzuri, ni muhimu basi kuzungumza na mtaalamu wa afya. Kuweka kipaumbele katika usingizi huenda ikawa ni jambo muhimu kabisa katika kuboresha uhusiano wako na wengine na kukusaidia kuwa ni mwenye maingiliano zaidi kijamii. Ingawaje watu wanatofautiana sana, utafiti unapendekeza kwamba ni vyema upate usingizi kati ya masaa 7 hadi 9 kwa usiku mmoja ili kuwa na afya bora, kama unavyoweka kipaumbele kwenye mlo pamoja na mazoezi ya mwili. Wakati umefika na usingizi nao kupewa umuhimu unaostahili.
Watu wengi katika maisha yao wanashuhudia miguu yao ikitoa harufu mbaya, na hali hii husababisha baadhi ya watu kuogopa kuvua viatu pale wanapokutana na marafiki au jamaa zao. Hali ya kunuka miguu inajulikana kitaalamu kama bromodosis. Mtu unaposhuhudia hali kama hii usiogope. Habari njema ni kwamba kuna hatua nyingi unazoweza kufanya ili kupunguza au kusitisha kabisa harufu mbaya inayotoka kwenye miguu. Unapovaa soksi na viatu vinasababisha miguu kutoa jasho, jambo ambalo linaweza kusababisha miguu kunuka. Unapovaa soksi kwa muda mrefu, kwa mfano siku nzima, zinaweza kusababisha miguu kunuka, hususan soksi ambazo zimetengenezwa kwa aina ya kitambaa chenye mfano wa sweta, kinanyonya jasho na kuleta harufu mbaya wakati unapovua soksi hizo. Hali hii inaweza kubadilishwa kwa urahisi na kupunguza harufu mbaya inayokuwepo ndani ya viatu. Viatu ambavyo vinatoa hewa vinaweza kupunguza matukio ya jasho na unyevunyevu wa miguu. Ni vyema watu kuangalia viatu vinavyoruhusu miguu kupata hewa. Viatu vilivyotengenezwa kwa plastiki vinachangia miguu kunuka kwa sababu havitoi nafasi ya miguu kupata hewa na pia vinaongeza jasho la miguu. Unapoviweka viatu sehemu salama vikauke kabisa kabla ya kuvivaa tena, inasaidia kupunguza harufu mbaya inayotoka miguuni. Na unapobadilisha viatu kila siku, unatoa fursa kwa viatu hivyo kukauka vizuri pamoja na kuepusha utoaji wa harufu mbaya. Unaweza pia kubeba soksi za ziada ukazibadilisha soksi zako baada ya masaa kadhaa. Hii inasaidia kupunguza jasho la miguu na harufu mbaya. Mtu anaweza pia kubadilisha nyayo za ndani ya viatu ili kupunguza harufu au antibacterial insoles. Chaguo jingine ni kununua dawa ya kuzuia bakteria kwa ajili ya kunyunyuzia kwenye nyayo hizo unazoweka ndani ya kiatu. Hapa ndio tunafikia tamati ya kipindi hiki. Kwa habari zaidi kuhusu afya, vidokezo kuhusu afya njema na mafanikio ya kimatibabu, ungana nasi wiki ijayo. Kutoka studio za VOA Nairobi, mimi ni Huba Abdi.